Tukiongelea kilimo tuwezi kuacha kuongelea masuala ya ufugaji, na tunajua kwamba Iringa pia tunashughulika sana na masuala ya ufugaji. Kama kawaida, sekta ya ufugaji pia nayo imeendelea kutoa mchango wake katika mkoa wa Iringa kwa kuongeza usalama wa chakula pamoja na lishe kwa maana ya nyama na maziwa. Tumefanikiwa kupata mambo mengi katika ufugaji. Idadi ya ng'ombe wameongezeka kutoka ng'ombe 330,527 waliokuwepo Machi 21 mpaka kufikia ng'ombe 348,846 Machi 22. Kile tumeongeza mbuzi pia, tulikuwa tuna mbuzi 171,345 mwezi Machi mwaka 21, lakini tunavyoongea sasa hivi tuna mbuzi 183,180 Machi ya mwaka huu. Tumeongeza pia kondoo, wamefika kondoo 69,894 Machi mwaka huu, ukilinganisha na mwaka jana tulikuwa tuna ng'ombe 65,345. Na uzalishaji wa maziwa pia umeongezeka, utaona kwa sababu idadi ya ng'ombe wameongezeka, idadi ya mbuzi wameongezeka na maziwa pia yameongezeka. Kuanzia Machi mpaka Machi ya mwaka huu tumeweza kuongeza lita 58.5 za maziwa kutoka lita 52.2 ambayo tulikuwa nayo 2021. Lakini pia tunafahamu tulikuwa tuna zoezi la utambuzi hapa ambalo lilianza na linaendelea. Katika kipindi hiki tumefanikiwa kusajili na kutambua mbuzi, kondoo na mifugo mbalimbali pamoja na kuwavika hereni. Tumeweza kutambua ng'ombe 7,338, kondoo 112 na mbuzi 1,131 ambao wameshasajiliwa na wamevikwa hereni tayari. Lakini pia ujenzi wa machinjio unaendelea Ngelewala ambako sasa wameshafikia asilimia 90 ya utekelezaji, na hata wenyewe mkipita sasa mnaona hapa jambo karibu itatokea muda sio mrefu. Machinjio yale pia tunategemea yaje kutuongezea tija katika eneo letu la mifugo, katika sekta ya mifugo kwenye mkoa wa Iringa.